Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, kwa mara nyingine tunashuhudia klabu kutoka Tanzania iko uwanjani leo.
Yes, na ambao ndio usibagaze maneno, usibagaze maneno. Sema tunaishuhudia mkombozi wa nchi leo anacheza kuja kukomboa taifa.
Bwana.
Hutaki. Simba ndio mkombozi wa nchi peke yake au nani mwingine? Mmoja ametudhalilisha jana, taifa limeingia kwenye fedhea. Kuna vikao vinaendelea huko duniani.
Si mpira tu ule.
Mpira wapi taifa tumedhalilishwa?
Kufungwa kawaida.
Yeye ndio mwakilishi wa nchi kwenye CAF Champions League na ametudhalilisha.
Leo mapema Mwangola anakufa.
Leo mapema Bravos Maquis ya Angola anafungwa bao za kutosha, na mkitaka kuamini hilo tukutane baada ya game, tawaambia siliwaambia. Simba ndio mtetezi wa wanyonge. Wewe kama unaonewa mtaani kwako, njoo Simba. Wewe kama kuna watu wanakuonea, njoo Simba.
Kwa Ateba leo anaingia kambani.
Wewe kama kuna mtu anakuonea, njoo Simba. Simba ndio mtetezi wa wanyonge wa kweli nchi hii. Na jana mimi kama ningekuwa niko IGP wa serikali au waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Madi Masauni, wote Yanga ningefunga ndani. Tia ndani, engineer funga. Wachezaji wote wangekaa lock up, wangekaa wiki nzima kwa kuaibisha taifa.
Kwa Ateba vipi anaingia kambani?
Haiwezekani unafungwa taifa ambalo hata makazi halina. Sudani Kaskazini na Sudani Kusini wako kwenye migogoro ya kivita. Ile timu imeenda uhamishoni huu mwaka mzima hawana makazi maalum. Unafungwaje timu kama hivyo? Unafungwaje? Huko tuna taifa la watu milioni 61 Tanzania na Dr. Mohamed Hamisi nikiwemo ndani yake. Unafungwaje jamani? Yanga umetudhalilisha sana. Engineer angekamatwa atiwe ndani.
Bwana. Bwana, acha mambo yako dokta bwana.
Yapi sasa?
Mpira tu ule. Kufungwa kawaida.
Kamatwa engineer afungwe ndani.
Shida nini?
Jamani, Mheshimiwa Masauni, umuone engineer anazagaa mtaani.
Simba hafungwi, Kagera hafungwi, Man City hafungwi.
Ametudhalilisha. Katudhalilisha sana Watanzania.
Timu zote zinafungwa.
Ametudhalilisha mno. Tuitamani atusaidie aisaidie taifa, kuipambania bendera ya taifa. Kwa sababu unapozungumzia michuano ya kimataifa unapambania bendera ya taifa. Yeye kapewa bendera ya taifa, kapewa baraka ya TFF, kapewa baraka na wizara, lakini ameshindwa kufanikisha jambo.
Jana ALLY Kamwe kasema kwamba wanachopitia Yanga ni kama ambacho wanakipitia Man City. Pengine unaona ni sawa?
Walichopitia?
Wanachopitia Yanga ndicho wanachokipitia Man City.
Yanga wamefungwa, ni timu mbovu. Ina timu ina wazee wengi. Unaelewa vizuri? Prince Mpumelelo Dube ya miaka 45 kama mimi hapa. Unaona vizuri? Ukizungumzia Pacome ana miaka 39. Unaona vizuri? Ukizungumzia Max Nzengeli pia ana miaka 25. Ukimzungumzia nani huyu Aziz Ki Stefano ana miaka 36. Wazee, ni timu ya wazee ndio maana wamefungwa. Unaona vizuri? Kama timu ya wazee imefungwa, unalalamika nini? Mpira siku hizi unazungumzia vijana. Wa vijana wadogo wadogo wacheze vizuri, waoneshe maarifa ndani ya uwanja. Sasa wamefungwa wanafanyaje? Kwa hiyo kuanzia uongozi, wazee wao wote wamefungwa. Kwa binafsi tuseme kwamba tushukuru Yanga amepoteza, maana nchi ingekuwa kwa mazingira magumu kidogo, kelele zingekuwa nyingi. Jana tumelala vizuri, hakuna kelele, hakuna chochote, na mwisho wa siku tumeenjoy. Na leo tuko Benjamin Mkapa kucheza na timu ya Bravos FC kutoka nchini Angola. Ni timu ngumu kiukweli kuiangalia kwa nature ya mazingira ambayo wanayo. Timu ile ukitizama sio ya kuibeza. Wamefanikiwa kwenye group stage kuingia kwenye hatua hii. Maana yake ni wazuri. Kwa leo mwalimu Fadlu Davids atakiwa aje na mpango kazi mzuri, wachezaji wajitume, tuweze kuondoka matokeo ili taifa liwe kwenye mikono salama.
Pengine kwa haraka haraka unaweza kututajia first 11 ambayo kocha ungependa angeze kuanza nayo.
Mimi natamani aanze na Musa Pimpini Kamara namba 1, lakini namba 2 awepo Shomari Kapombe, show me the way, lakini namba 3 awepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namba 4 pale acheze na Shemaloni Fondo pamoja Chamou Karaboue, au kama Hamza atakuwa kuna ufiti wa hali ya juu acheze pale Chamou Karaboue. Lakini namba 6 acheze na Diba Mavambo pamoja na Augustine Okejepha. Kwenye kiungo cha juu maana yake cha ushambuliaji anaweza kaanza na Jean Charles Ahoua, kushoto akacheza na Mzamiru Yassin, kulia akacheza na Kibu Dennis, alafu mbele kabisa tukacheza na Lionel Ateba. Kikosi hicho nakwambia atoki, anafungwa asubuhi tu, first 11 tunamaliza biashara.
Lakini dokta, yanaweza katokea jana hapa Benjamin Mkapa. Uende na tahadhari.
Yanaweza akatokea, lakini sio kwa Simba hii. Simba hii ya Fadlu. Simba imekamilika brother. Yanaweza akatokea, lakini sio kwa Simba hii ya Fadlu.
Bwana dokta bwana.
Kabisa.
Bwana dokta, mpira una matokeo matatu.
Una matokeo matatu ndio, lakini kwa Simba hii ya Fadlu tuko vizuri kabisa.
Pengine unadunda lakini.
Hata kama unadunda tuko vizuri. Simba ni timu kubwa jamani. Kama mnabisha njooni saa 10. Leo anafungwa mtu hapa. Tumekuja kutetea taifa. Sisi ndio watetezi pekee wa taifa hili, Simba Sports Club.
Sema wamepotea, wako kimya.
Mimi na mtu mmoja anaitwa Lionel Messi Cristiano Ronaldo Ateba. Nashindwaje kushinda hapa?
Dokta, wamepotea, wapo kimya.
Kawaida.
Wapo kimya kama wapo mjini.
Alafu mji umekuwa baridi. Wa baridi.
Haonekani.
Wampotea kabisa, waonekane.
Hujawakuta huko mtani mtani.
Huko mtaani hawana cha kuzungumza kwa sababu utaongea nini sasa?
Tatu mfululizo.
Wapigwa yes, hata.
Kwenye vituo vya kupiga kura walikuja lakini.
Hatujawaona, tulikuwa tunaona jezi za Simba tu.
Kwenye mstari mlikuwa mnawapisha?
Hawapo hata kwenda kupiga kura hawajapiga kura. Waliopiga kura leo ni mashabiki wa Simba tu. Yanga wote wamekimbia. Sasa wewe unapigaje kura jana umezalisha taifa?
Dokta, tatu mfululizo.
Kaka, wewe umepigwa na Azam bao.
Hawaamini.
Umefungwa na Francis Chikola bao 3.
Bao.
Umekuja kufungwa leo na mgeni ambaye hata makazi hana.
Bao.
Kwake kuna vita. Wewe utaamka upige kura? Wamelala mpaka dakika hiyo hajaamka. Simu hazipokelewi. Mimi ningekuwa rais wa taifa hili, injinia na genge lake wote tia ndani.